Alipiga mgambo, baada ya kupiga mgambo akamaliza akaingia Suma, akapiga Suma sana, mwisho wa siku akatoka Suma, ndo akarudi nanili.
Leo tumebahatika tena kufanya mahojiano maalum na kijana Elisha Msabaha. Huyu ni pacha wa kijana anayefahamika kwa jina la Elia Msabaha ambaye alifariki dunia baada ya kuuawa na mtu anayefahamika kwa jina la Halfani Mbilinyi na kisha kuufukia mwili wake chini, huku chanzo kikidaiwa kwamba ni baada ya Mbilinyi kuwa na tamaa ya fedha baada ya kumuona Elisha akiwa na kiasi cha fedha cha zaidi ya shilingi milioni 9, ndipo ambapo aliingia tamaa na kumuua kijana huyo. Baada ya taarifa hiyo kutokea, askari wa jeshi la polisi kupitia kwa kamanda wa polisi mkoani Njombe alitoa taarifa kwa vyombo vya habari na kusema kwamba askari wa jeshi la polisi walimpiga kwa kumuua na risasi Halfani Mbilinyi baada ya wao wakati wanampeleka sehemu ambapo alitupa simu ya marehemu, alitaka kurupuka kukimbia, ndipo askari walifyatua risasi na kumpiga karibu na maeneo ya kiunoni, na alipopelekwa hospitali alifariki dunia. Baada ya hayo pia yalitokea mambo mengi ikiwemo ndugu pamoja na wananchi wa kijiji kile cha Ipelele kususia kuzika mwili wa Halfani, ndipo ambapo baadaye serikali pamoja na wananchi walikaa kwa pamoja na wakakubaliana waupumzishe ule mwili wa Mbilinyi. Tumempata Elisha ambaye amezungumza na kuliomba jeshi la polisi kuendelea pia zaidi kufanya uchunguzi ikiwemo kuwakamata watu wengine ambao huenda wanahusika na tuhuma za mauaji ya kijana Elia, na kusema kwamba sio rahisi kwa Mbilinyi kumuua peke yake kutokana na kijana huyo alishawahi kupitia mafunzo ya jeshi, kwa maana ya kwamba alikuwa ni askari wa Suma JKT. Kaka, mambo vipi?
Fresh.
Kwanza poleni sana.
Asante sana.
Okay, sasa hivi mnaendeleaje? Tunaona tayari mshampumzisha ndugu yenu.
Shukuru Mungu tumempumzisha ndugu yangu Elia salama. Jambo la kumshukuru Mungu. Haikuwa rahisi kwa kweli. Tunasema Mungu ni mkono wa Mungu kupitia kwa kila njia. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu mpaka sasa hivi hapa tulipofikia. Ndio.
Okay, kwa mtu ambaye alikuwa hamfahamu vizuri Elia, labda alikuwa na familia na mke na mtoto ikoje?
Yeah, tunamshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa ndugu yangu Elia, ndio tulibahatika. Tuna ndugu pia ametuachia mtoto wa kiume. Yeah, kuna mtoto wa kiume ambaye tuko naye ambaye ni Elion. So Elia alimwacha Elion. Licha kuwa bado tukiangalia kwenye upande wa familia tuna ndugu mwingine ambaye pia bado tupo naye na mtoto wangu mwingine pia ambaye ni Ethan. Kwa hiyo kuna majembe mawili. Yeah. Walikuwa sahihi kiasi fulani, walikuwa sahihi. Licha kuwa wakati ule wakati tumeenda pale, jitihada za wao kutoa ushirikiano wao baina wao na sisi haikuwa rahisi, haikuwa rahisi kwa kweli. Maana tulienda pale trip ya kwanza, walipewa hiyo kazi wafanye, lakini ilitokea sitofahamu. Wao walisema kwamba hawawezi kufanya hicho kitendo mpaka muhusika aje eneo la tukio. Kwa hiyo kwangu mimi kama mgeni pale nisingeweza kwenda kufanya, kusema naingia kwenye kijiji cha watu na kufanya hiyo issue. Ilikuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo naweza kusema sawa, tunawapongeza kwa situation iliyotokea, ila kwa tamaduni zetu za Tanzania sidhani kama ni rahisi kutuambia mnatuomba radhi kwenye media, na wakati sisi ni watu ambao tunaishi majumbani. Hatupaswi kufika kwetu na tujue nini kifanyike. Sio kirahisi hivyo. Yeah.
Lakini mwanzo wakati ulipofanya mahojiano na wewe ulisema kwamba alikuwa na kama zaidi ya milioni 9 na laki 5.
Yeah, hiyo ipo wazi. Unajua kama ndio tunaweza tukasema kwamba kwa wao wanasema ni milioni 4, isiwahukumu askari, ni jeshi la polisi. Ila kuna kitu tunaita notice reports. Kama akija na notice reports ambayo itatuonyesha kwamba alitoa fedha kupitia njia hii, kupitia njia hii, na fedha yake ya mwisho kuanzia tarehe, wakinipa mimi notice report ambayo itaonyesha fedha yake ya mwisho alitoa kuanzia tarehe 20, naweza nikawaunga mkono kupitia hicho wanachokiongea. Maana kuanzia tarehe 20 ni fedha ambayo naweza kujua alitoka kuanzia Dar es Salaam akiwa anakuja huku. Yaani itatuonyesha dhahiri kwamba ndio hela ambayo alienda nayo. Kama ndio hakwenda na hela yote, kwa hiyo tutajua kwenye akaunti ya benki imebaki labda kiasi gani.
Maana ni mtu ambaye najua hesabu zake. Yaani najua ni mtu ambaye namjua kiasi ya kwamba vitu vingi navijua kupitia yeye. Na yeye pia ni vitu vingi anavijua kupitia mimi. Huwa tunafanya mambo yetu, tunaambiana. Sisi ni couples, yani watu ambao lazima tuambiane kila kitu. Yani ni issue ambayo iko kwa pamoja, yani kila kitu tunakifanya tukiwa pamoja. Hata kama yeye ana mke wake na mimi nina mke wangu, lakini sisi ni damu moja. Kila kitu lazima tunaambiana. Nafanya kitu fulani bro. Na mimi naambia okay bro, fanya. Kama unafanya fanya, na mimi hivi na hivi. Kwa hiyo ni issue ambayo napenda kuona note reports.
Na wakati akiwa anaenda kule Makete ambako tukio lilifanyika la mauaji, alikwambia ana kiasi gani cha fedha cha kwenda kuchukua mzigo wa viazi?
Yaani in short ni zaidi kwamba pale pale anambia bro, na hela kidogo hapa na milioni 9 hapa, nataka niende nikachukue mzigo mmoja. Ile issue ya kule juu ni ya maana zaidi, ni tofauti na huku ninapofanyaga. Kwa hiyo nikienda kule kwa kiasi cha pesa ambacho ninacho na uhakika wa kuwa na zaidi, maana alitaka nimuongezee milioni 2. Nikamwambia mimi kwa muda huu sina hiyo hela, kuna baadhi ya vitu tayari nimeshafanya, kwa hiyo sina hiyo hela kwa muda huu, ni uongo. Akaniambia okay, maana alianza kuniambia muda kidogo, siku 2 nyuma, kama kuna issue nimepata mahali, hiyo issue na nataka niende nikaipige. Nikamwambia hebu jitahidi uangalie italipa. Kwa pale yenyewe kwanza hiyo pesa alikopo nayo na alikuwa anataka nimuongeze milioni 2. Hiyo ipo wazi. Yeah.
Kwa kwenye fedha hapo kidogo kuna mkanganyiko.
Bado inarudi pale pale. Unajua fedha siku zote, yaani kitu ambacho kinawatesa sana watu wengi. Naweza nikasema labda askari wao walivyo, hiyo waliosema kupitia kwa mtuhumiwa ni mtu ambaye hayupo, hatuwezi kumuuliza tena. Ila kuna kitu tunasema notes, ile notes ile kutoka benki, ile ndio itakayoongea. Sikomali kuhusu fedha. Ila ni mtu ambaye ameacha familia yake, ana watoto. Alikuwa anapambana kwa ajili ya haki yake. Hii haki ninayopigania ni kwa ajili ya watoto wangu ambao nipo nao. Ni haki yao, lazima waipate kupitia baba yao. Alikuwa anapambana kwa ajili ya watoto wake. Hakufia kifuani, amefia kutafuta fedha. Ni kitu ambacho kipo wazi. Hii hapa kwenye uchukuaji wake wa viazi, tukija hapa nakumbuka ni hivi vya mwisho ndo idadi ambayo alikuwa amechukua ilikuwa imepungua, maana alikuwa ameniambia ni anachukua gunia 190. Hata tukija kwenye mahojiano sisi na marehemu Mbilinyi, aliniambia kwamba yeye alipungukiwa na gunia, alikuwa na 130. Kwa alikuwa vimempelea. Ndo pale nilipombana kumwambia kwamba huu ni uone kwamba utakuwa umeongea kitu ambacho sivyo. Kama gunia 130 umeshindwa kufanya na mtu biashara, unaniambia umemtoa saa 4 za usiku, ni kitu ambacho hakiwezekani. Maana ukiwa na camp ya watu ambao unafanya nao biashara, we ni dalali, lazima ujazie vile viazi. Huwezi ukapeliwa na viazi kama hivyo ukasema umeshindwa kufanya na mtu biashara. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakiingia akilini. Naweza kusema kwamba ipo hivi, kwa vile yeye hayupo sio mbaya. Ila tukumbuke hii issue ya kuifanya peke yake, yaani kumkamata Elia ilikuwa ni ngumu. Yaani hata kama umtime vipi, yaani hata kama Elia umtime vipi, asingeweza kumtime ile tu from nowhere tu, ndio ni kwenye kichwa, alianza kwenye upande wa kichwa. Kutoa roho ya mtu sio kama kuchinja kuku au kukamata mjusi na kung'oa. Lazima kulikuwa kuna mtafaruku wa hali ya juu. Na Elia alikuwa amepitia kozi za mafunzo mengi. Ni mtu ambaye yuko strong. Na yani ipo wazi, yani hata kama ungekuwa ni, yani hata kama hakuwahi mtu mmoja vipi, ni ngumu sana kumuua yeye peke yake na kumaliza kwenda kufukua shimo na kumfukia kwa dei moja ni ngumu. Hiyo ni kitu ambayo haiwezi kuniingia akilini hata kidogo. Hajafanya peke yake.
Kwa hiyo unatamani wengine ambao wamehusika wakamatwe pia.
Hiyo ipo wazi. Polisi waendelee, naomba polisi waendelee kutusaidia katika hili, waingie kwenye upelelezi pale kijijini. Wananchi wale wapo. Hata siku ile pia wananchi wakati nikiwa pale walizungumza, walisema hakuwa peke yake. Hiyo ilikuwa ni kauli ya wananchi. Alisema huyu hakufanya hiyo kazi peke yake. Mjomba wa marehemu hakuonekana, hiyo ni iko wazi. Hata siku ile tumefika pale mke wa marehemu hakuonekana, na mjomba wa marehemu alikuwa anasemekana na rafiki zake walikopo wakati wote pale. Na kuna hao, yani hao ni watu wawili ambao walipotea kabla. Yani baada ya situation ya Mbilinyi kukamatwa, wao walipotea. Walienda wapi? Muda wote wa siku 29. Yani ni siku yani ni kitu ambacho hakiingia akilini.
Twende tu kiubinadamu. Yule ni mwanadamu pia. Yeah.
Okay, umesema kwamba Elisha alikuwa na mafunzo fulani au alipitia mafunzo gani?
Yeah, ipo wazi. Aliingia Suma, alipiga mgambo. Baada ya kupiga mgambo akamaliza akaingia Suma, akapiga Suma sana, mwisho wa siku akatoka Suma, ndo akarudi nanili, akaja Mbeya tukaishi naye sana. Nimeishi Mbeya kwa hiyo tuliishi naye Mbeya mwaka mmoja, naye akarudi Arusha.
Kwa maana hiyo Elisha alikuwa ni askari.
Yeah, alikuwa ni askari wa Suma. Pia amekaa Shinyanga sana. Amekaa Shinyanga miaka yote hiyo. Yeah, amekaa Shinyanga miaka 8. Yeah, kuanzia 2019 kama sikosei. Hapo yaani miaka nyuma kuanzia kama sio 19, 18 hapo nyuma. Alikaa muda mrefu. Yaani miaka ya nyuma hapo amekaa muda mrefu. Kwa hiyo ni watu ambao tulitengana kwa muda, lakini alikuwa yuko katika hizo situations zake za nanili za Suma JKT. Hapa kwa kweli napenda kusema kwamba naomba jeshi la polisi liingilie kati, tuangalie kuhusiana na situation hii hapa ndugu yangu Elia. Ningependa kwamba mzidi kutusaidia kufanya upelelezi juu ya hawa ndugu ambao hawapo, ili tupate picha kamili. Huyu mtu hawezi kufanya kitu peke yake. Bado pia kutakuwa na wafanyabiashara wengi ambao watatamani kwenda kule. Je, nini kitatokea? Ndio kweli kule ndugu alikaa wakaomba radhi kwa upande ule kusema oh, tunahitaji watu waendelee kuja. Hivi kwa situation kama hiyo inakuwa ni ngumu. Wafanye inspection waangalie, je, tunasaidia vipi ili wimbi la watu ambao wanakopo wanapotea kiholela holela. Wanapotea tu ovyo. Sasa ndo situation kama hizi za kina Mbilinyi ambazo wanatuletea. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba sana tuangalie kuhusiana na hili swala. Yeah.
Okay.